Kwa jina naitwa Jumanne Mrisho Madahara, ni kaka mkuu wa Nurul Mustafa. Nipo hapa mbele yenu kuwaambia na kuwakaribisha siku ya tarehe 31. Kwanza tarehe 31 tutaanzia Benjamin Mkapa kwa ajili ya mashindano ya Qur'ani yatakapoanza asubuhi mpaka yatakapoisha mida ya saa 7 saa 8, tunatakiwa tujitayarishe ili tuingie ndani ya viwanja vya Nuru Mustafa, kwa kuwa Nuru Mustafa wana jambo lao siku hii ya tarehe 31. Kuna mwenzao anaoa, mwana Nuru Mustafa mwenzetu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wana Nuru Mustafa, washabiki pamoja na wadau pamoja na Sabikha TV ambao tutakuwa nao pamoja siku hiyo. Sherehe yetu itaanza baada ya swala ya Ishai. Tutakutanyika pale saa 2 kama na robo au na nusu, ndo jambo letu litakuwa limeanza. Na jambo letu lina watu wengi, mafalinani mbalimbali, lina vyuo mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na majirani.
Pengine kaka mkuu wa Nuru Mustafa, viongozi wapi ambao wanatarajia kufika katika jambo lenu?
Viongozi ni wengi wanaotarajia kufika kwenye jambo letu, wengi sana, zaidi ya sana. Ila Mungu atakapojalia basi tutawaona inshallah.
Kauli mbiu sasa ya Nuru Mustafa ni ipi?
Kauli mbiu ya Nuru Mustafa, sisi na wewe, wewe na sisi, au wewe na Nuru Mustafa, Nuru Mustafa na wewe. Hiyo ndo kauli mbiu ya Nuru Mustafa tunaotoka nayo.
Nini tutegemee sasa katika upande wa fani na pia katika upande wa burudani? Unajua Nuru Mustafa inasikika sana, Nuru Mustafa Nuru. Je, siku hiyo kuna kasida gani ambayo mmeiandaa rasmi kwa ajili ya jambo lenu?
Siku hiyo tumeandaa kasida yenye mahudhurio mazuri, yenye ujumbe mzuri. Kasida inaitwa Gharika, Gharika la Mola limewashukia. Utakapofika pale ndo utakapoisikia gharika, kwa nini limewashukia na kina nani walioshukiwa na hilo gharika na walifanya nini mpaka wameshukiwa na hilo gharika.
Pengine kaka mkuu, tunapenda sana kupata ladha kidogo. Inaendaje? Mahadi gani ambayo imeimba Bayati, Radhi, Hawani, Ajmi, mahadi gani ambayo imetumika katika kuipamba kasida hiyo?
Kwa hiyo nini kuimbie kidogo au vipi?
Hasa nataka tusikie kidogo hapo. Mashaallah, mashaallah.
Hiyo bwana nitamwachia afisa habari, atakuja kuwaimbia, atakuja kuwapa ladha hiyo.
Okay.
Maana kila mtu na kitengo chake.
Mashaallah.
Inshallah.
Wito wako sasa ni upi kwa majirani ambao wao wanawazunguka sana pale Nuru Mustafa, wanatamani kuona jambo lenu, pengine mshafanya mambo makubwa sana, lakini je, siku hiyo itakuwa ni ya siku ya kipekee sana?
Siku hiyo bwana, tunatarajia majirani zetu, marafiki zetu, ndugu zetu waje kuona vitu vya pekee, yani vitu vya pekee sana kushinda madrasa yote ambayo unaifahamu. Kwanza ni utulivu.